Mheshimiwa Waziri, Bodi ya Mamlaka ya Serikali Mtandao utakayoizindua leo hii inaundwa kwa mujibu wa Sheria ya Serikali Mtandao sura namba 273 kifungu namba 7 na kupewa majukumu yake chini ya kifungu namba 8 cha sheria hii. Sheria hii pia ndiyo inayoanzisha Mamlaka ya Serikali Mtandao na kuipa jukumu la kuratibu, kusimamia, kukuza jitihada za serikali mtandao na kuhimiza uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao ili kuhakikisha taasisi za umma zinatumia TEHAMA kwa usahihi na usalama, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunakuwa na mifumo inayowasiliana na kubadilishana taarifa. Mheshimiwa Waziri, sisi kama mamlaka iliyoundwa chini ya bodi hii kupitia sheria hii tunaahidi kufuata kikamilifu maelekezo ya bodi na kutoa ushirikiano wa dhati katika kusimamia utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao katika taasisi za umma, hasa katika ujenzi wa miundombinu na mifumo shirikishi na ile ya kisekta kwa kushirikiana na taasisi za umma husika kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyoidhinishwa. Imejenga mfumo maalum unaoitwa GovESB, Government Enterprise Service Bus, mahususi kwa ajili ya kuwezesha mifumo kubadilishana taarifa, ambapo mpaka tunavyoongea kuna mifumo ya taasisi 40 imeshaunganishwa na inabadilishana taarifa. Jitihada za kuunganisha mifumo mingine zinaendelea. Mheshimiwa Waziri, eGA ina MOU ya ushirikiano na e-government ya Zanzibar kwenye mafunzo na huduma za mifumo na miundombinu ya TEHAMA.
Matarajio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ni kwamba bodi hii mtatoa ushirikiano kikamilifu. Kwanza kwa wizara ambayo mnawajibika kwayo, lakini pili kwa mamlaka yenyewe. Na lengo letu ni kuona tu kwamba bodi inatusaidia kuboresha utendaji kazi katika taasisi za umma na hasa katika kutoa huduma kwa umma, kufanya huduma kwa umma zipatikane kwa urahisi ili umma wa Tanzania upate huduma bora. Hakuna shortcut, ni kupitia serikali mtandao. Kwa hiyo tunaamini bodi mtasimamia hilo pia. Lakini vile vile tunaamini huduma hizo zikisimamiwa vizuri na serikali mtandao zitapatikana kwa haraka. Na sio kwa haraka tu, pia kwa gharama nafuu kuliko ilivyo katika maeneo ambayo hakuna serikali mtandao, bado haijatengeneza mifumo ya utoaji huduma. Utendaji kazi wa serikali mtandao katika majukumu ya kila siku ya serikali, tutapunguza sana tatizo la rushwa, kwa sababu ile hali ya wananchi kukutana na watendaji wa serikali mara kwa mara ni kishawishi kikubwa cha rushwa. Kupitia bodi hii mtakuwa mmetusaidia sana kututoa huko, na hivyo taifa letu likaendelea kufanya vizuri katika dhana ya utawala bora na hasa katika kuwatumikia wananchi. Lakini yote kwa ujumla ni pamoja na kuhakikisha serikali na yenyewe inapata tija. Kwa nini tunasema serikali inapata tija? Kwa sababu tunaamini kabisa juhudi zinazowekwa na serikali kuifanya serikali kuwa ya kidijitali, kwa mfano kwenye upande wa ukusanyaji mapato, tunaamini tukisimamia vizuri masuala ya mifumo, mapato ya serikali ya ndani yataongezeka. Na sio swala la kuongeza ukusanyaji wa mapato tu, lakini na matumizi sahihi ya mapato yaliyokusanywa na serikali. Kwa hiyo ukitizama haya mambo yote unaona kabisa ufumbuzi ama solution ya haraka ya serikali ni kuhakikisha tunaingia kwa asilimia kubwa kwenye serikali mtandao. Tuweze kufikia huduma zote zinazotolewa na serikali kupitia kwenye mtandao wetu. Kwa hiyo uwekezaji kwa sasa ni mkubwa sana, na ninyi wenzetu mnapokuja mtakwenda kutusaidia kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, ndugu Naibu Katibu Mkuu, na sisi wote tunafahamu kwamba bodi ya mamlaka ya serikali mtandao haiundwi hewani, inaundwa kwa mujibu wa sheria.
Taasisi hii ni nyeti iliyoanzishwa kwa ajili ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhimiza uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali Kama ambavyo limeshaelezwa katika huduma yako. Mtandao. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa kutupongeza in advance kama bodi ya kwanza, na naahidi kwamba tembo hatalitia maji. Naahidi kwamba kwa pamoja tumepokea majukumu, maelekezo na changamoto ambazo zimeshaziainisha. Tunakuahidi kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu na Mungu atusaidie kufanya kazi kwa uwezo wetu na weledi, kusimamia na kuiongoza mamlaka ya serikali mtandao kupitia management ya watumishi wake katika kutekeleza majukumu tuliyokasimiwa. Mheshimiwa Waziri, tunaahidi kuwa tutatoa ushirikiano kwa wizara na kwako wewe binafsi, ikiwemo kujitahidi kadri ya uwezo kwetu kuyaelewa majukumu na malengo ya taasisi ili tuweze kuifanya serikali mtandao kufanikisha katika shughuli zake.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.